Wapenzi watazamaji, sasa nakwenda kuongea na captain anayetuendesha katika hii ndege ya Regional Air ambaye anatusafirisha kutupeleka kule Manyara. Captain, pole ya kazi.
Asante sana.
Ndio, mnaendeleaje bwana?
Salama kabisa.
Ndio, naona tuko kwenye ndege na tunaruka vizuri sana.
Yes,
Unaweza kutajia jina lako, Captain?
Eric.
Derek.
Eric Talma.
Eric Tambo.
Talma.
Eric Tambo. Okay, kwa Captain Eric Tambo. Umeruka humu kwenye hizi ndege kwa muda gani?
Miaka 5.
Miaka 5. Oh, muda mzuri wa kutosha. Na safari zako zinakuwa kati ya wapi na wapi?
Kawaida kazi ni ya SERENGETI, alafu kusini tunaelekea Zanzibar na Dar. Mara nyingi tunaenda Nairobi. Saa zingine tukipata chata mpaka Entebbe, Kigali, sehemu zote.
Ndege yako inaweza kubeba abiria wangapi?
13.
Ndege yako inaweza kukaa katika angani, inaweza kukaa angani kwa masaa mangapi?
Masaa 7.
Masaa 7.
Masaa 7.
Unaweza kujaza mafuta ya masaa 7 na ukakaa angani.
Ukijaza mafuta.
Na wewe unapokuwa unasafirisha watalii kwa wingi, watalii wanafurahia kitu gani hasa wanapokuja Tanzania?
Yes. Wanyama, migration.
Yeah. Migration wanafurahia sana.
Yeah.
Na ni kipindi kipi ambapo mnapata watalii wengi wa kurusha katika mbuga hizi?
Sasa kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12.
Ndio watalii wanakuwa wengi sana.
Ndio wanaita high season.
Niambie, watalii wanapendelea sana kuruka na ndege ama kutembea kwa gari?
Na kuna unakuta wengine wanaogopa kuruka na ndege, so wengine wanatumia barabara, lakini wengi wanapenda kutumia ndege kwa sababu nakata safari, kata muda wa safari. Yeah.
Okay, kutoka kwa mfano SERENGETI kwenda Manyara ni muda wa masaa mangapi?
Kama nusu saa tu.
Nusu saa.
Yeah, dakika 30.
Aha.
Yeah.
Okay. Na kwa mfano wewe na kwa ndege nusu saa.
Na ndege. Yeah, nusu saa. Yeah, na magari kama masaa 6, masaa.
Okay. Sasa uzuri wa SERENGETI ni upi hasa?
Yeah.
Uzuri ni SERENGETI na uzuri gani?
Uzuri tu yani ni kusema tu kuna amani huko, yani relaxation kabisa.
Na amani. Okay. Serena ina mahoteli mangapi huko SERENGETI?
Sina uhakika, labda 3.
Matatu. Okay. Na hii ndege ni ndege ya shirika lipi?
Hii
Shirika company ya hii ndege ni kampuni gani?
yeah, regional air, regional air.
Regional Air. Na Regional Air wanafanya safari nyingi katika viwanja vya mbugani. Unawaambia nini Watanzania wanaokutazama na kukusikiliza sasa hivi?
Karibuni SERENGETI, karibuni regional air.
Kuna watoto wanaokuangalia ambao wangependa kuwa marubani kama wewe. Unafikiri wafanye nini ili waweze kuwa marubani kama wewe?
Ni kazi tu, lazima usome na bidii, alafu yeah. Ni masomo tu.
Ni masomo.
Yeah.
Wewe ulichukua masomo gani?
Masomo ya geografia, mathematics na English.
Na English. Na kozi zako umezichukua wapi? Umesomea wapi urubani?
Afrika Kusini.
Afrika Kusini. Katika chuo gani?
Inaitwa 43 Air School.
Iko Johannesburg, Cape Town ama wapi?
Iko kusini kabisa, kwa Elizabeth.
Elizabeth. Elizabeth. Oh, okay.
Port Elizabeth.
Kwa hiyo umejifunzia kule ukamaliza ndio ukaja kupata kazi hapo. Unafikiri kwamba kazi za urubani zinapatikana kiurahisi Tanzania?
Sasa hivi kuna shortage ya marubani hapa Tanzania.
Kuna shortage ya marubani.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanatakiwa wasome sana urubani na engineer. Okay. Naona una usukani. Huu usukani ni wako. Na huu usukani ni wa nani?
Sasa kwa mfano hizi zikikataa unaweza tumia hizo, au kama una rubani wawili, mara nyingi kulingana na co-pilot ndio anazitumia pale.
Kwa hiyo ndege inaweza kuendeshwa na marubani wawili.
Yes.
Oh, okay. Hii ndege inabeba abiria wangapi?
13.
Abiria 13. Ndege kubwa sana.
Yeah.
Niliwahi kusikia kwamba kuna piston engine, kuna turboprop. Hii ni ndege ya aina gani?
Hii ni turboprop.
Hii ni turboprop. Ndio maana ni kubwa, inahitaji marubani wawili.
Yes.
Aha, najua kuna na ndege nyingine kubwa zaidi.
Yeah.
Okay.
Inatofautiana na uzito. Kama ikizidi kilo 5,000 lazima uwe na rubani wawili.
Ikizidi kilo 5,000. Chini 5,700.
5,700 lazima uwe na rubani wawili.
Kwa hiyo chini ya hapo unakuwa na rubani mmoja.
Rubani.
Aha. Je, watu huwa wanapenda sana kuruka na ndege zenye injini moja au injini mbili?
Watu wengi wangependa kuruka na engine mbili, lakini gharama ya zaidi ya engine moja.
Gharama.
So,
Karibia Ngorongoro. Oh, okay. Wapenzi watazamaji, tunakaribia Ngorongoro. Ngorongoro Crater. Utaona kwamba Ngorongoro namna ilivyo. Tutaruka, tutapita juu ya Ngorongoro na mtaweza kuiona, tutawaonyesha. Wapenzi watazamaji, hapo kwa mbele mnaona kwamba tunakwenda kukatisha katikati ya Ngorongoro. Ngorongoro tunajua kwamba ni kati ya vivutio 8 vya dunia ambavyo vinatambulika duniani, na Ngorongoro ni kivutio kimoja kikubwa sana. Na pia ukitoka Serengeti unakwenda Ngorongoro. Sasa tunakwenda kukatisha juu. Sisi tuko angani tunasafiri kwenda Manyara, lakini tunakatisha katikati ya Ngorongoro, na Ngorongoro inavutia sana. Na kama tunavyojua Ngorongoro, kila mtu ukimtajia Ngorongoro inapendwa sana, na Watanzania walio wengi wanaifahamu Ngorongoro, lakini hawajawahi kutembelea, wanaisikia tu. Wazungu wengi wakija hapa, wageni wengi kutoka nje wakija hapa, wanapenda wafike Ngorongoro kwa sababu ni kivutio ambacho kiko kwenye bonde la Ufa na ni kivutio ambacho